Yes, karibu sana kwenye J&R Mtita exclusive interview, na leo tuko kiutofauti kidogo. Tumezoea kuwaona uwanjani tukipiga nao story wakiwa na support timu zao. Leo tuko na mzee wa Utopolo, shabiki maarufu sana wa timu ya Yanga. Na tukizungumzia Yanga, kuna kipindi, kuna wakati ilikuwa inapitia wakawa wanaita Utopolo Utopolo. Lilianzia wapi hilo jina? Mengi sana utafahamu kutoka kwake. Sasa pointi ya msingi kabla ya yote kupata exclusive kama hizi, fanya kusubscribe. Hapo chini kuna button nyekundu, gusa hiyo alama ya kengele, then gusa all notification ili uweze kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali kama kawa, na pia kwenye Instagram tunapatikana kama JR Mtita TV Tanzania, yani JR Mtita TV TZ. Sasa hivi kupitia Instagram pia tuna akaunti mpya, nenda pale katufollow, then uwe wa kwanza kupata pia habari zetu za burudani na michezo. Na nitoe shukrani sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon, hawa ambao wanatupa udhamini. Na sasa hivi kitu kizuri ambacho nataka nikufahamishe mtazamaji wa J&R Mtita TV, kuna huduma zinapatikana pale Shangwe Kigamboni. Kwa wakazi wa Shangwe, basi hii ni fursa kwao kupata huduma za saluni zetu, kwa sababu sasa hivi kuna huduma imeongezwa pale. Ukifika Shangwe kituoni kwenye sheli pale, ukiangalia pale utaona saluni mpya kabisa. Huduma zinazopatikana pale ndizo huduma ambazo pia zinapatikana Buguruni, Rozana, zinazopatikana pia Mtoni kwa Azizi Ali, Tandika pale, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Na kama kawaida kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana, na unaweza kuwatembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram @officialjnrmtita_unisex. Kama nilivyokuambia awali, leo tuko na mzee wa Utopolo. Mambo vipi kaka?
Bwana, safi kabisa. Mimi niko bomba kabisa ndugu yangu.
Tunafurahi sana leo kuwa na sisi.
Bwana, asanteni sana. Kwa kweli nimeweza kufurahi sana kuniita hapa. Unajua ile ya kuonana uwanjani na kuaga kama mbwembwe tu. Na ndio maana unakuta zile habari za pale uwanjani, unakuta mtu anakuuliza habari ya matokeo, baada ya hapo kushereheshana, lakini kiundani mtu kimaisha huwezi kumuuliza uwanjani. Lakini unajua mtu unavomuita sehemu kama hizi, hapa ndo ni sehemu ambayo ya kupiga story. Maana unakuta mtu anajiuliza huyu mzee wa Utopolo tunamuonaga uwanjani na jina lake halisia ni nani, alitokea wapi, hivi jina lake ni kweli ni Mashaka ni nani, ni mzee wa Utopolo kweli? Unaona, lakini pale uwanjani huwezi kuniuliza. Lakini ukitaka upate uhalisia wa jina lake, alianzaje anzaje kuipenda timu, ilikuwaje kuwaje, ukiniita sehemu kama hizi ofisini, hapa ndo unaweza tukapiga story ambayo kila ambacho unakitaka wewe ndo naweza nikakupatia. Au kama sio ofisini, unaweza ukaja hata kule pande za Majoe kule, naweza nikakupatia historia yangu.
Kweli.
Watu wanajiuliza, huyu mzee wa Utopolo anakaa Majoe kweli, anakaa Masaki? Kiukweli mimi bwana, mimi nakaa Majoe kule, na watu namba zangu wengi wengi wanazo. Kwa kweli hii ya Mjeli Mtita TV, mimi ni JR Mtita TV.
JR Mtita.
Hii ya kuniita ofisini kwa kweli nimeipenda. Ningeomba waandishi wengine wa habari waige kwa JR Mtita TV. Tuwe tunaitana maofisini, na kama mtakuwa labda mmebanwa maofisini, mnaweza mkaja hata nyumbani kule tukawa tunapeana taarifa, ulianzia wapi, ilikuwaje kuwaje mpaka kutoka jina lako huku mpaka sasa hivi wanakuita mzee wa Utopolo, ilikuwaje kuwaje. Hii ndio tunaweza tukapiga story vizuri. Kwa kweli bwana, mimi kwanza cha kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu anazidi kunipa afya. Unajua binadamu bwana, cha kwanza kabisa duniani hapa ni afya. Mambo ya utajiri, pesa, haya ni mambo kama mapambo mapambo tu. Lakini cha kwanza kabisa ambacho mimi waga nakiomba mimi ni uzima tu. Na kuna watu hapo mahospitalini wanashindwa hata kutembea, wengine hata uji ule mwepesi wanashindwa kunywa. Lakini binadamu kama mimi natembea kama hivi, nimetoka Majoe nimekuja mpaka kwa JR Mtita TV. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kabisa kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua watu wanaweza kana najiuliza mzee wa Utopolo labda na kama mimi bwana, ninachokiangaliaga kwangu mimi cha kwanza kabisa waga namuomba Mwenyezi Mungu ni afya. Bas. Lakini mambo ya fedha, utajiri, hayo ni mambo ya baadaye, ni mapambo. Lakini cha kwanza kabisa afya. Hapo waga namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Nashukuru sana kuniita ofisini kwenu.
Sasa tukianzia hapo, umezungumzia jina halisi. Kweli tunakufahamu kama mzee wa Utopolo. Hebu tupe kidogo biography yako, tunasema wasifu wako. Mzee wa Utopolo jina halisi ni nani? Taaluma yake iko vipi? Tunamaanisha masuala ya kielimu hapo. Tuambie kidogo, ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa wapi wewe Mzee wa Utopolo?
Kiukweli ndugu yangu, kwa majina yangu halisia matatu, si ndio hivyo? Kwa majina mimi naitwa Mashaka Victor Kapingo, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, sehemu moja hivi wanaita Kalenga kwa Mkwawa. Kwa wale ambao wanapenda sana kwenda Kalenga au Iringa, sana sana ukifika Kalenga ndo wanapajua kwa Mkwawa ni wapi. Kwa kule ndo chimbuko la Mashaka Kapingo alikotokea. Na walisia umeniuliza mambo ya elimu, kiukweli mimi sikuweza kusoma kivile kutokana na wakati bado naendelea na shule, babangu mzazi akawa amefariki, kwa hiyo mtu akunilipia ada akakosekanika.
Pole sana.
Sikukaa kidogo nikasogea kama umepishana baba na mama mpishana kama mwaka mmoja. Baba alivyofariki ikabidi nifunge safari nikaja Dar es Salaam. Nikakaa Dar es Salaam kama mwaka mmoja, nikapata taarifa mama naye kafariki, nikaenda kumzika. Baada ya hapo nikaona tena, unajua wazazi wawili wakishafariki, unaona hata kukaa ile sehemu, yani ukiangalia tu yale makaburi, yani unakuta hata wewe mwenyewe unaweza ukachukua hatua kama wanavyosema, wanavyotutaniaga watu, wanasemaga wahe watu wa kujinyonga hao, unaona bana. Kwa hiyo nikaona unaweza ukajitia kitanzi bure, nikaona bora hata kukimbia mji wenyewe nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo kiukweli bwana, mimi sina wazazi, mimi nipo tu, lakini kiuhalisia mimi kwa na Mashaka Kapingo, Muhehe, mkoa wa Iringa, natoka kijiji cha Mkoga. Kwa wale wanaopendaga kwenda kule Kalenga watajua Kalenga chimbuko lake ni nini. Labda sijui tungeendelea ni kwa nini iliitwa Kalenga au
Tutakuja baadaye. Kwenye hilo pole sana kwanza mzee wa Utopolo. Yes.
Ndio.
Tunaona pia kwenye Instagram vipande vyako ambavyo unarusha clip za video unajisifiaga wewe ni rais wa yeye kwenye hilo, mara rais wa mashabiki wa Yanga. Unajivunia sana kuwa Muhehe?
Unajua unajivunia kuwa Muhehe. Unajua ukija kwenye historia ya kiukweli kabisa kiundani ndani ya nchi hii, kwa nini waga mimi nazungumza rais wa Wahehe? Moja kati ya watu ambao walipigania katika nchi hii, na sio nchi hii tu, alipigania bara la Afrika lote, na hata wazungu wenyewe unavyomtamkia jina la Chief Adam Sapi Mkwawa, wanajua kabisa hii ngome ilikuwa ni hatari kabisa katika bara lote la Afrika. Na hiyo sio kujigamba, hata muulize mtu yoyote. Watu ambao walipigania nchi hii, Muhehe ni namba moja. Na Muhehe ni moja kati ya mtu ambaye ameweka historia katika nchi hii. Aliweka historia kivipi? Kwa sababu haiwezekani kwa mapigano ya kawaida ambapo mzungu alikuwa anakuja anapiga na zile zamani alikuwa anatumia ile wanaita nini, magobole, risasi tu, hiyo tuseme ni risasi. Alikuwa anatumia risasi, alafu Muhehe alikuwa anatumia mikuki. Sasa haiwezekani Muhehe aliweza kuweka historia baada ya kumshinda Mjerumani. Wakati Mjerumani anatumia zile silaha za moto migobole, Mkwawa alikuwa anatumia nyengo, migoha pamoja na mawe. Ambapo lakini vita hiyo aliweza kushinda. Alikuja kumshangaza mzungu baada ya kuona ameshindwa vita, baada ya Muhehe kupigana katika mlima mmoja unaitwa Tosamaganga. Huo Tosamaganga ulikuja kutokana na hilo jina lilikuja baada ya kupigana ile vita kati ya Mjerumani na Muhehe. Walipigana wale wafuasi wa Mkwawa katika ule mlima mpaka ile mikuki yote iliisha. Maana mkuki ukiutupa huwezi kwenda kuuokota tena kwa sababu maadui wanakuwa mbele yako. Kwa hiyo walipigana mpaka ile mikuki ikaisha.
Okay.
Baada ya hapo, baada ya kuona ile mikuki imeisha, wale wafuasi wa Mkwawa wakawa wanamuuliza mzee huku, mzee tumeishiwa na mikuki, tufanyeje? Sasa hao wakawa wanamuuliza Kiruga sasa, mzee mikuki je tugisisire tugitendauli? Akawajibu yule Mkwawa akaambia Tosa Maganga, ndo jina hilo ambalo likaja ikaitwa sehemu inaitwa Tosa Maganga. Na Yesu wago naisikia hiyo Tosa Maganga. Akasema Tosa Maganga, yani lusha mawe. Ikabidi wale wafuasi wa Mkwawa sasa wakaanza kuwarushia mawe, na walipigwa kwelikweli na wale Wajerumani.
Okay.
Walikimbia mpaka sehemu moja hiyo inaitwa Kalenga. Hiyo Kalenga ilikujaje? Maana watu wanajiulizaga hiyo Kalenga ilikujaje kujaje? Hiyo Kalenga ilikuja baada ya kutoka kule katika mlima Tosa Maganga, baada ya kuwashinda wale Wajerumani. Walipofika pale Kalenga, kipindi hicho kulikuwa mambo ya kisasa sasa hivi wanasimama kwenye wakati tunawahutubia wafuasi lazima usimame kwenye jukwaa.
Yeah.
Sasa kipindi hicho majukwaa yalikuwa hamna. Kwa Mkwawa akawa anasimama kwenye kichuguu pale Kalenga, hicho kichuguu mpaka leo kipo, ambacho alikuwa anasimama yule Mkwawa anawahutubia wafuasi wake kujipanga juu ya vita. Sasa wakati anawahutubia pale, kumbe kuna Mjerumani mmoja akawa anamnyemelea Mkwawa, anataka amtandike risasi.
Yeah.
Sasa Mkwawa alivyomuona yule mfuasi, sasa mfuasi mmoja akamwambia, baba, huyo kukuhoma ni nani? Ni risasi huyo. Ikabidi akasema tumfanyie kama Tosu Mgoa. Ikabidi yani akasema Tosu Mgoa, yani lenga Mgoa. Alivyorusha ule mkuki, Sasa yule mzungu nani jamaa mmoja akasema, "Hey nye, alengite alengite." Sasa watu wakana julia alengite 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 alengite. Ndio pale pale kaja inaitwa Kalenga. Yaani Kalenga ina maana kale, yani alimrushia ule mkuki ukamlenga yule nani Mjerumani, ndio ile akasema Kalenga, unaona? Ndio ikaja ile jina la Kalenga. Sasa historia ilikujaje?
Okay.
Historia ilikuja baada ya Mkwawa, baada ya kuona anataka kukamatwa na wale mabwana. Maana sasa ilifikia kipindi sasa kashabanwa huku na huku, kushoto na kulia. Ina maana Mkwawa hawezi kutoka tena katika mikono ya wale Wajerumani. Mkwawa ndo kufika pale Kalenga, kuna kidaraja pale, akaona kuliko kwenda kusurubiwa kufa kwa mateso ni heri nijimalize. Ndio yule akatumia kamba akaamua kujinyonga. Ndio hiyo watu sasa uwaga anaitumia kwamba Wahehe watu wa kujinyonga. Kumbe ilikuja kwamba mtu akiangalia anataka kukamatwa, na akikamatwa anaenda kufa taratibu taratibu, wanakukata kisigino, wamekukata mikono, wamekukata mpaka unakufa. Kwa hiyo Mkwawa adhabu ile kuitaka akaamua kujinyonga kutoka yani kuepusha ile dhahabu ya kwenda kufa taratibu taratibu, ndo akaamua kujinyonga.
Okay.
Ndio hiyo Wahehe watu waga natutania kwamba hao watu wa kujinyonga. Sasa baada ya hapo Mhehe alipoweza kuweka historia mpaka Ujerumani, baada ya mtoto wa Adam Sapi Mkwawa, baada ya kuona baba yake maana baada ya kunyonga wale Wajerumani akachukua kile kichwa kwenda kukipima, huyu mtu alikuwa na akili kiasi gani ya sisi tunatumia silaha za moto, alafu yeye alikuwa anatumia miguu ya nyengo na mawe, lakini aliweza kutushinda. Kwa walimchukua kile kichwa kwenda kukipima kule Ujerumani, waangalie ubongo wake jinsi gani ulivyokuwa unafanya kazi, huyu mtu alikuwa na akili kiasi gani?
Hapo nimekupata vizuri sana mzee Utopolo.
Unaona?
Sasa tutachukua muda mwingi sana kwenye hiyo story. Mzee Utopolo anajua historia ya kabila lake vizuri. Nashangaa ukiwa hujui na kuwaje hapo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.